Na wallahi walinganizi hawa wamewaharibu Waislamu wengi sana. Wale Waislamu ambao wana sehemu ya kupenda dini, wanaharakati wenye mirengo hii ya dini na siasa wamewaharibu. Wengi wao wamewafanya Waislamu hawa wanaona dini ni sehemu ndogo sana katika maisha, ni ziada fulani hivi, bali wanaona mtu kujikita kwenye dini peke yake ni ushamba, na kwamba mtu wa namna hiyo katika ulimwengu wa sasa hawezi kufiti, hawezi kuleta maendeleo. Yani kama vile mashekhe wana mapungufu. Yani wewe ukikaa kusomesha tauhid, tafsir, ilmu al-aqida, mambo ya fiqhi, kuwaelewesha watu fiqhi, al-halal wal-haram, bado unaonekana wewe uko nyuma, mpaka uje hapo uzungumze mambo ya siasa, watawala wanavyokwenda duniani, mbinu za mabepari, mbinu za wajamaa, uzungumze mambo hayo na Kiingereza kidogo, mara umeleta gazeti, jarida umechambua, mara umefungua kiji laptop chako pale, unaonekana shekhe wa kisasa. Unaona bwana, hata yule hana kitabu, ni laptop, ana laptop. Shekhe anaperuzi tu pale. Unaona shekhe alivyo, ana iPad. Ukija darasa na kitabu chako hivi, unaonekana umetokea sijui wapi huko, si Mkalama huko, Kitivu huko, shamba kabisa. Watu wakawadharau maulama, wakaidharau ilmu, wakati ndiyo chimbuko la nusra yao.